Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mwana Mobeto na kipenzi chake Kevin. Hamisa Mobeto ameendelea kuwavuruga na kuwapoteza maboya wadada wa Bongo baada ya kuendelea kuposti video mbalimbali akiwa anapigishwa bata batani kuku bandani na mpenzi wake akiwa China. Baada ya kuendelea kuposti video hizo ambazo unazitazama hapo, wadada wa Bongo wamewageukia mabwana zao na kuanza kuwaona hawafai kwa lolote. Baada ya video hizo kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa ukurasa wa Snapchat wa Hamisa Mwana wa Mobeto, wadada wameendelea kumvaa na Hamisa amesema basi inatosha. Hamisa baada ya kuposti bata analopewa na bebi wake huko, wadada wa Bongo wamegeukia bwana zao huko Snapchat. Hebu tusome ambacho Hamisa Mobeto anatumiwa na wadada hawa baada ya kuendelea kuposti video hizi. Kama huyu hapa, yeye akaja akasema kwamba nyie wa kwangu ninamuona kama ngili tu, hafai kwa lolote, hafai kwa chochote, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa Fatia akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hata mimi kaita baby nasikia analia, akaweka emoji za makopa kopa, ni kama kopa vile limeisha. Lakini Hamisa Mobeto akasema hii imeenda jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mie wa kwangu namuona ngili tu na vyenye ana mijino, akaweka emoji za kucheka. Hamisa akamwambia basi natosha, staki tena jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namuona bwana wangu kama kondoo. We anamuona bwana yake kama kondoo jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba usiseme hivyo jamani. Hamisa Mobeto akamwambia usiseme hivyo. Lakini huyu hapa mimi akaja akasema kwamba mimi namuona wa kwangu sijui kama nini, simuelewi hata jamani. Hivyo wengine huwa mnawatoa wapi hao? Oh, wa kwangu ninamuona, yani hamuelewi elewi wa kwake. Baada tu ya bata la Hamisa Mobeto, madada wa Bongo wamepagawa na bata ambalo anaonyeshwa Hamisa Mobeto akiwa na kipenzi chake Kevin, na maoni yamekuwa ni mengi sana, wengine wakaita mabwana zao makondoo, wengine wakiona yamemuona kama ngili kwa sababu na hayo meno anayo, mwingine akisema kwamba bwana wake hamuelewi hata kidogo. Mpaka Hamisa imefikia hatua akasema basi inatosha jamani, sitaki tena hiyo mambo. Nadhani Hamisa atakuwa amefikia mwisho kuposti video hizo ambazo zinaendelea kuwapagawisha wa madada wa Bongo ambazo wamezitazama hapo. Hebu acha tusome maoni ya wadau mbalimbali baada ya posti hizo kuendelea kushika trending sana katika ukurasa huu wa Snapchat. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani labda baada ya kufanya dhambi kwa kujificha imebidi anafanya dhambi na mnasherekea kabisa Mungu nyie jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba na kweli kama mimi mnyama nichukueni mkanipeleke msituni tu, akaweka emoji za kulia, mwaka mzima single au nimelogwa jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaweka emoji za kulia akasema kwamba wanawake tuna roho mbaya sana, yani kisa maisha ya mwenzako eti wewe unamtukana mwanaume wako kisa pesa. Kweli hawa wanawake wanaoita bwana kondoo mara ngili, wanaume wako mwanaume wako yuko anateseka kwa kipato chake, ule ulale vizuri, leo unamtukana kisa umeona mwenzako kanunuliwa gari, hujui kwamba wanaume wanatofautiana uchumi. Lo, I say wanawake tuna tamaa za kishetani kabisa. Unaambiwa wanawake wana tamaa za kishetani baada tu ya hiki kitu ambacho Hamisa Mobeto ameposti bata ambalo anaendelea kupigishwa huko na kipenzi chake akiwa China. Watu wameanza kuwaita waume zao ngili, mara hamuelewi, mara hiki. Watu wanaanza kuandika maoni yao wakisema wanawake wana tamaa za kipumbavu kabisa. Mwanaume wako anapigana ili ulale vizuri, ule vizuri, uishi vizuri, ule uvae nguo. Watu wanatofautiana kiuchumi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema fact kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tamaa imetawala wanawake wa leo. Naambiwa tamaa Imetawala wanawake wa leo. Lakini huyu akaja akasema kwamba wana upungufu wa akili hao wanawake jamani. Lakini huyu akaja akasema huyo jamani Mnigeria. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asije akawa Hamisa hapo ndo anaandika hivyo jamani. Huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba wenye tamaa tutawajua maskini, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti kabisa baby anasikia mie ninalia. Lakini huyu akasema kwamba Hamisa waache wapumue kwanza alafu tuendelee next week. Hamisa Mobetto acha wanawake wapumue kwanza alafu next week ndo tuendelee. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Snapchat wa Hamisa Mobetto. Watu mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti moja ya posti hizo ambazo wanawake mbalimbali wanaendelea kuzizungumzia baada tu ya kuona bata lake ambalo wameendelea kuifanya. Kama siku ya jana ameweza kufanya Hamisa White Party. Sasa watu wamezuzuka kinoma noma. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.